Ula ula msamba mbelenye, miaka mingi hatujafilimba ulembe. Inapingwa nkali, haipingwi. Oya, minuno 5,000 cheko la buku hapa naongea. Ha, nishamaliza cheko lako na buku lako limeisha. Bwana, usisahau kusubscribe kwenye Planta Media, kitu ambacho kinaenda konki kubwa la maadui la wana, unaweza kaniita Ngoma Nagwa. Hala.
Yo, kupitia Planta Media niko na one of the best artist katika upande wa maigizo, anafanya vizuri sana kwa kipindi hiki, anaitwa Nagwa. Kafanya kazi nyingi sana ambazo kama wewe unafikisha kuziona unazijua pia. So nakusogezea kupitia Planta Media, tunapiga naye story nyingi kidogo, ila usisahau kusubscribe YouTube, tunapatikana kama Planta Media. Nagwa, nakuaje?
Yeah. Bwana mzuka vipi?
Shwari?
Chuma.
Tony mwenyewe.
Oya, hatari mbaya.
Harakati zikoje? Imekuwaje hadi leo uko hapa na nini, na unafurahiaje safari yako ya sanaa?
Kikweli kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu sababu tulipoanzia ni mbali.
Kweli
Way back najua mwanangu kabla kuwa presenter unajua mwenyewe tulipotokea.
kabisa.
Tumetoka mbali sana, lakini pia ni Mungu mwenyewe mpaka hapa nilipokuwa mpaka leo nakuwa Nagwa.
Okay.
Kiukweli ni mababa zangu nawashukuru sana brother Tin White, lakini pia na brother yangu brother K, brother Kipupwe, jina lingine unamuita Mkojani. Kwa hiyo bless sana, Mungu azidi kuwapambania kwa sababu wao ndio wamenifanya mpaka leo nimefika hapa.
Okay.
Yeah.
Mimi nakufahamu kwa jina lingine, ili Nagwa limekujaje?
Ili Nagwa kuna movie ya kwanza kabisa first one my brother ndo na wameniita kwenda kufanya. Kwa hiyo ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza, yani ile ndo movie ya kwanza inaitwa Ngoma Nagwa. Kwa sababu brother akasema bwana inabidi ujiitwe Nagwa, wewe Goma la Nagwa ndo litaenda kwa sababu movie lako limeenda kwa jina la Nagwa, basi jina hilo hilo kwa maana nalo. Kwa sababu ile movie ilikuwa inaitwa Ngoma Nagwa, kwa na raia movie ya kwanza wakasema jina la Nagwa good. Kwa hiyo nikaondoka nalo hilo mzee.
Movie zako mtu akiziangalia anaweza kuona mtu fulani hivi, jitu fulani hivi katili, yani hivyo. Unafikiri ile character ukipewa hivyo ndo unaifurahia sana?
Mimi nafurahia character zote mzee. Character zote ambazo mimi mablaza wakiniambia bwana unapita hivi basi ndo unavyopita. Kwa hiyo lakini naamini kwamba Watanzania wanajua da jamaa moja huu ni sela lakini da. Bwana mimi ni blaza meni bwana.
Sharobalo.
Shalo. Hivyo lakini mimi bwana mimi napenda kwenda sawa na watu. Napenda kwenda sawa na muda kwa sababu kuna wauni, umeelewa, kuna lika zote, kuna mimi nachanganyika, ni character zote ukinipa napita nazo.
Okay.
Yeah.
Kipi ambacho haukipendi kwa upcoming artist sana sana wanaokuja rafiki na kukata sana?
Hamna kitu ambacho sikipendi. Vyote navipenda mimi kwa sababu unajua ukimfanyia, ukisema kitu fulani mwenzio anapokuja ukachukia na kwa sio kweli.
Kweli
Umeelewa? Kwa mimi vyote navipenda kwa sababu sisi sote tunapambania ugali bwana.
kabisa.
Yeah, kwa ugali ule ndo tunaopambania hivyo yani.
Ikitokea mtu anamtaka Nagwa kwenye movie yake nyingine, sio anataka kuweke hivyo, process ikoje? Ni kama shilingi ngapi hivi?
Process ni management.
Okay.
Kwa management ndio inahusika na mimi. Kwa mimi siwezi kutia neno lolote kusema bwana mtanipa milioni 5. Management yangu ndio inahusika kwamba Nagwa anaenda sehemu fulani, kuna kiasi fulani kinaingia kiasi fulani hivyo yani. Yes.
Process za sanaa kwa waigizaji wengi, wengine wanasema sanaa Bongo Movie hailipi at all, inalipa ila ukiwa star, wewe upcoming, huenda labda umesogea kiasi fulani, hatua fulani umesogea. Unawezaje kuwaambia katika hii kitu?
Sanaa inalipa. Sanaa sio kwamba ilipi, inalipa na ndio maana mabraza wanajitegemea, hata mimi mwenyewe pia najitegemea. Kwa hiyo sanaa inalipa kiukweli, asikwambie mtu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kufanya kazi bure. Mpaka kazi inaenda Kariakoo inamaanisha kwamba tayari watu washalipa. Kwa hiyo hivyo yani.
Okay.
Sanaa inalipa.
Msanii ambaye kwako alikuwa kama role model, ulikuwa unamwangalia sana kitambo wakati tunaanza game yako ya masuala yako ya kuigiza, ambaye mpaka sasa hivi yupo labda kwenye industry, tumtoe Kanumba, najua ulikuwa unamkubali Kanumba, ambaye kwa sasa hivi anakuadmire sana nani? Unamwadmire sana?
Kibongo bongo.
Yeah.
Da mwanangu mimi bwana, kiukweli mimi sifuatiliagi bongo movie. Kiukweli yani siongee uongo. Mimi siangaliagi sana bongo movie, ila mimi nawapendaga tu waigizaji wote. Kwa sababu wote tunafanya kazi ya sanaa.
Okay.
Yeah, iko hivyo.
Watu wanakuambia unalinga sana.
Mimi?
Yeah.
Mimi ni bad man mzee. Mimi silingi hata siku moja. Mimi ni bad man. Yaani swala la kulinga, sinaga. Kwanza ukiona niko normal, yani ndo maisha yangu yani. Yes, iko hivyo.
Kwa sasa hivi labda unahisi safari yako imefika au bado unahitaji support kubwa sana kwa ulipofika sasa hivi?
Bado. Yaani bado hata robo yani. Yaani hata theluthi yenyewe nasema bado sijafikia bado, kwa sababu mimi nataka yani bumper to bumper.
Okay.
Tuyafikie malengo yani kwamba tunakazana ni ile ngingingi yani. Si unajua kauli za masesela wauni, wazee wa kufilimba ulembe, ipo hivyo yani.
Karakta yako unaocheza nyuma kwenye sanaa Bongo Movie alikuwa mtu mmoja anaitwa kama Kishoka kama nitakuwa sikosei.
Yeah.
Mna character fulani hivi za kufanana. Uliwahi kufikiria hicho kitu? I mean, uliwahi kujua hicho kitu?
Hapana. Hapana, sikuwahi. Wewe ndo mtu wa kwanza kuniambia.
Okay. Nipe mawazo ambayo nafikiri yakifanywa na upande wa bodi ya filamu yatasaidia kukuza sanaa na kufikisha mbali zaidi.
Yes. Kikubwa watu angalie sisi wasanii. Yaani bodi kama bodi kae angalie kabisa kuna wasanii ambao tunapambania Tanzania yetu.
Yeah.
Najua watu wengi wamepambania lakini sisi bado tunakomaa ili game liweze kwenda. Kwa hiyo kikubwa ni waangalie kwamba kuna watu wanapambana ili Tanzania izidi kuimprove, yani kwa hivyo mzee.
Okay, unafikiri pia upande wa comedy huku kumekuwa na wasanii wengine wanatoka Bongo Movie pia wanaingia, labda nifahamu kwa upande wako comedian artist ambaye kwa sasa hivi anakufurahisha sana ni nani?
Mimi wote.
Yeah. Wote.
Mimi nampenda mtu amefanya kitu kizuri. Mimi na mara nyingi sana mimi si, yani ni mtu ambaye nafuatiliaga kwenye masuala ya Instagram.
Yeah.
Channel. Kwa mimi naangaliaga vitu vingi sana. Yes. Kwa mimi nawapenda wote comedian. Yaani mimi nawapenda yani waigizaji, mtu akiwa anafanya kitu da mimi napenda sana. Yaani hadi anaamua kufanya, jua amejitolea, unajua. Kwa hiyo mimi napenda sana mtu afanye kitu yani kionekane. Hivyo yani.
Kwa mtu asiye kufahamu nje ya maisha ya filamu anavyokuona kwenye movie, ukoje nje? Taswira yako nyingine kabisa kwenye maisha yako ya kawaida.
Mshikaji fulani hivi mpole sana. Ni mshikaji fulani hivi yani hapendi mambo mengi, mimi sina mambo mengi. Kwa hiyo hayo ndo maisha yangu mzee. Kwanza niko very normal yani.
Okay.
Ukiniangalia niko normal. Kwa hiyo ndo maisha yangu babu.
Wakati unafanya kazi hizi, I mean, wakati unavaa character ile mtu fulani hivi mkali na vitu kama hivyo ya haikukuletea shida labda mtaani kwako, labda kimazingira fulani, huyu jamaa sio kaigiza movie fulani, huyu jamaa anaweza kaa yuko hivi unajua, yani haijakuletea shida kinamna moja au nyingine?
Hiyo imeleta shida kwa sababu watu wengi sana unajua kwenye maisha ya movie na maisha ya nyumbani ni tofauti.
Yeah.
Yaani mimi ukinikuta nyumbani mzee, yani nimekula mabampa yangu, wewe mwenyewe utoke. Huyu si bisho blazameni kabisa huyu. Lakini kule ni uhalisia mwingine na huku ni uhalisia mwingine. Kwa hiyo iko hivyo mzee.
Wewe labda ilikuletea changamoto kiasi, hata mpangaji ambaye kusema unapokaa, huyu bana ujao huyu bana. Sasa washaigiza, maana wabongo naoga na akili za kukariri movie. Yeah, hiyo tabia unaizungumziaje? Labda unaweza ukawaambia labda watu wakaiacha, like ukiigiza huku malaya, hatupaswi kujua kama katika maisha ya kawaida pia nawe ni malaya. So far inabidi uwe mtu mwingine.
Unamwona Bibi Mwenda anaigiza mchawi.
Kabisa.
Kwa watu wanaamini kabisa kwenye maisha yake kwamba mchawi.
Kweli.
Ila mimi naamini kwamba jamani yale ni maigizo tu, au sio? Sisi tunaigiza. Kwa hiyo kama tunaigiza, kwenye uigizaji tunaweka kitu kinaitwa uhalisia. Kwa hiyo kwenye ule uhalisia ndo kunafanya watu wengi sana wanaamini kwamba da, huyu ndo hivi alivyo, kumbe mtu hayuko hivyo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo cha msingi mimi niseme kwamba jamani hii ni sanaa tu. Kwa hiyo kwingine kote ni kujivisha uhalisia basi. Kwa hiyo mimi nasema jamani msituchukie, muendelee kutupambania hivyo.
Kabisa.
Yeah.
Nagwa, neno lako la mwisho labda kutuambia kupitia Planta Media, fans wako na mashabiki all over the world ambao wanakufuatilia.
Kitu cha kuambia kwanza, tunawapenda sana mashabiki zetu ambazo watu ambao mnaangalia kazi zetu. Kwa hiyo tuna enjoy kuona kwamba Watanzania mmekubali tunachokifanya. Lakini pia shout kwa babangu Bwana Tin White na babangu Bwana Kipupwe na mwanangu wa Faida Kilangaso na mdogo wangu Baruti na wengine wao wengi sana. Tunawapenda na tunawashukuru pia kwa sababu wao pia ndio viongozi wetu mpaka sisi. Kwa hiyo bila wao tusingekuwa sisi, lakini bila nyinyi tusingekuwa sisi. Kwa hiyo mimi niseme tu mashabiki tunawapenda sana. Yaani tukikaa tunawafikiria nyinyi kila siku. Yeah, hivyo.
Big shout out to Boateng 48 Store, ni duka kubwa kabisa la nguo kwa ajili yako na marafiki zako. Mimi naitwa Winsa Wilson, usahau kusubscribe YouTube. Tunapatikana kama Planta Media, nasomeka hapo kwenye screen yako. Bye bye.
Onyesha dundo hilo. Eh bwana, bampa hili. Mwanangu, ili bampa vipi?
Je.
Eh bwana, ili sio buti la jiji.
Hii tattoo mwanangu.
Ita tu mwanangu. Mbichi bado jamani. Hii bado mbichi haijapona.
Mbichi.
Imepauka tayari.
Mpe maiki kwanza ongee ile.
Alafu mjampa kipupwe naye aongee.
Ah, okay.
Kipupwe naye utaongea.
Ula ula msamba mbelenya, miaka mingi hatujafilimba ulembe. Oya, haya ndio maisha yetu na chuo. Minono 5,000 cheko la buku. Ha, nimemaliza, maisha yanaendelea.
Wananiita Mkojani, au sio bwana? Kikubwa usisahau kusubscribe. Una subscribe hapo pembeni kuna kialama chekundu. Chekundu. Wewe kialama chekundu. Unakibonyeza, una subscribe, unapata notification Planta Media wakitia vitu vyao tu tayari na wewe unakuwa unaangalia mambo yanakuwa bulbul. Bwana ipingwe ankali.